Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Tunaripoti hapa katika eneo hili la kijiwe cha Mtoni katika mji huu wa Bomang'ombe uliopo katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo siku ya leo imetokea ajali ambayo imehusisha gari ya kubebea abiria maarufu kama Costa kutumbukia katika mto huu na kuweza kusababisha majeruhi mbalimbali katika eneo hili. Tumefika hapa na inadaiwa ya kwamba chanzo cha ajali hiyo ni kutokana na dereva ambaye alikuwa akiendesha Fuso kutaka kupita magari kwa maana ya kuovertake. Hapa ndipo ambapo aliibamiza gari hii ya kubebea abiria maarufu kama Costa ubavuni na kuweza kutumbukia katika mto huu.
Naitwa Rehema Mohamed. Hapa ni kijiwe cha Mtoni, tunafanya biashara ya mboga mboga kama univyoona. Ilikuwa ni mnamo wa saa 7 hivi. Yaani tulichokiona ni gari aina ya Fuso imeandikwa Asho. Ime overtake hapa darajani. Costa ilikuwa inatokea na Arusha. Ilivyo overtake yeye inatoka Moshi. Hiyo gari ya Asho. Costa ilivyo ile Asho ilivyo overtake ikamvaa Costa. Costa ikakosa mwelekeo, ikayumba na kukimbia mtoni na kurukia mtoni. Tulikimbilia tukaenda mtoni. Nilivyoona ni vingi kaka, kwa kweli nilivyoona ni vingi vya ajabu ajabu jamani. Havifai hata kuelezeka, maana sijawahi kuvionaga tangia nizaliwe. Kwanza nilikutana na viungo vya mtu. Ni jambo ambalo mimi sijawahi kuonaga. Kwenye lami tulikutana kama na viungo vya mtu vimeanguka hapo chini. Tukajifadhili tukasema labda ni yani kwa kweli hata sijui nikuelezaje, bali tulivyokimbilia kule mtoni ni watu wengi kweli walikuwa wameumia.
Lakini kuna watu wamefariki.
Kwa nilivyoona kwa kweli kama yule aliyetoka mkono na akatoka kama moyo kwenye mkono alikuwa kama anahema vibaya, yani si mtu wa kupona kwa kweli kwa utu uzima wangu. Kama watatu ndo hali zao zilikuwa ni mbaya, watatu ambao waliumia, mmoja aliumia sehemu ya kichwa mpaka masikio yakataka kudondoka, na huyo alitoka mkono, na mama mmoja pia, hao ndo wameumia vibaya. Si tulivyoona mzembe ni huyu wa Fuso aliyetaka kuovertake darajani, Costa ikakosa mwelekeo kwa kweli. Kwa madereva wasipende kuovertake barabarani. Na la pili, wawe kwenye makini na kazi yao. Na pia tunashukuru jeshi la polisi limetukimbilia haraka sana kwa kweli. Ingawa wanasema jeshi la polisi ajali ikitokea si watu wa wepesi, lakini ili tumeliona wamekimbia kwa haraka sana kuja kutoa msaada. Nimemwokoa mama mmoja na vijana wawili. Huyo mmoja aliniambia tumkalishe huyo mama au vijana wengine, nikachukua mabegi yao nikawapeleka lami.
Ilikuwa ni Costa, natoka Arusha, nilikuwa naenda kazini. Nafanya kazi Moshi, maeneo ya Kimashuku hapo. Mwendo ulikuwa ni wa kawaida tu, sio kwamba ulikuwa wa kasi. Tumetoka Boma vizuri, kabla tujavuka hiyo daraja hapo. Kwa hiyo amekwepesha kidogo akagonga ule ukingo wa daraja, ndo gari likaanguka mtoni. Sikuona kwa sababu nilikuwa nimekaa nyuma kidogo. Nimesikia tu kama anakwepesha, kama alikuwa anakwepa nafikiri. Akagonga ule nani kaangukia mtoni. Kwa hiyo sikuona lile kabisa kwa sababu nilikuwa nimekaa nyuma. Lakini nilihisi kama anakwepesha kidogo.
Okay, na wakati labda ukiwa kwenye gari baada ya hiyo ajali kutokea, uliweza kutoka mwenyewe, kuna watu walikuja kuwasaidia?
Kwa kile kishindo kwanza niliduaa ghafla. Lakini baadaye fahamu ikarudi. Mimi nilitoka mwenyewe. Toka mwenyewe kwa kuwa mwili ulikuwa hujiwezi najikongota. Nikawa nimekaa tu mahali kwanza nasubiria msaada. Lakini mimi nimetoka mwenyewe, hamna mtu aliyenisaidia. Niliona kuna mama kichwa kama kimepasuka, kalalia mtoni hivi, sijajua kama hali yake ikoje. Lakini wengine wameumia. Mimi nani tu vioo kwenye mkono tu ndio umeshonoshono na mguu kidogo, lakini sijapata madhara zaidi hayo.
Mimi naitwa Daktari Tikija Msuya, ni mkuu wa division ya huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, halmashauri ya wilaya ya Hai. Kwa siku ya leo majira ya saa 8 kasoro mchana Tulipata taarifa ya kwamba kuna ajali imetokea karibia na Boma mjini, eneo maarufu kama Kijiwe cha Nyanya, ni kama kilomita 1 tu kutoka mji wa Boma, na tulipata taarifa kwamba kuna ajali ya Coaster imegongana na gari ya Fuso, na sisi kama hospitali tulijipanga mapema sana baada ya kupata taarifa hizo ili kuweza kupokea majeruhi wa ajali hiyo, lakini vile vile tulifika eneo la tukio. Kwa hiyo kwa ujumla tulipokea majeruhi 19, na katika majeruhi yao 19, majeruhi watano walikuwa wana hali mbaya, mmoja alikuwa na hali mbaya zaidi, ni mama ambaye anakadiriwa kuwa na miaka kati ya 30 na 40. Huyo ndiye ambaye alishindwa kabisa hata kujitambua. Kwa hiyo tulimhudumia, na hao watano tuliwahudumia huduma ile ya kwanza, tukawastabilize. Baada ya kuwastabilize hao watano, tukawapa referral kwenda hospitali ya kanda ya KCMC. Lakini majeruhi wengine ambao tumebaki nao hawa 14 tunaendelea kuwahudumia, na mpaka sasa hivi tunapozungumza majeruhi yao wanaendelea vizuri, na mpaka muda huu tunavyozungumza hatujaona, hakuna kifo ambacho kimetokea katika ajali hiyo. Mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye amefariki, na huyu ambaye amesema moyo umetoka, hapana. Sisi kama wataalamu tulimpokea, ndio huyu ambaye tumesema kwamba amezidiwa sana na aliumia, amepata ajali ya kichwa, tunasema head injury, ambayo ameshindwa kabisa kujitambua, hata jina lake wakati tunamuuliza hakuweza kutambua jina lake. Kwa hiyo ndio ambayo tumemhudumia haraka, kwa haraka haraka tulimshona sehemu ambazo ameumia, lakini ambazo ni mkononi pamoja na kichwani, lakini vile vile tulimuongezea damu wakati tunamrifaa kumpeleka hospitali ya KCMC.
Ni kweli nathibitisha kwamba kuna ajali imetokea majira ya saa 7:25 barabara ya Moshi Arusha katika eneo ambalo inaitwa ni Kijiwe cha Nyanya kwenye karibu na daraja, ambapo gari hiyo imehusisha gari aina ya Toyota Coaster pamoja na Fuso, ambapo chanzo cha hiyo ajali ni uzembe wa dereva wa Fuso ku overtake sehemu ambayo sio sehemu ya kuruhusiwa ku overtake na kupelekea kuigonga ile gari Coaster, na ile Coaster ikapinduka na kusababisha majeruhi ya abiria walioko kwenye Coaster wapatao 19. Kati ya hao watano wako serious kwa sababu wamepelekwa KCMC kwa matibabu. Wanaume wako wawili na wanawake watatu.
Mimi naitwa Amiri Mohamed Mkalipa, mkuu wa wilaya Hai. Tupata ajali hapa mchana huu, ajali iliyohusisha gari aina ya Coaster inayofanya shughuli zake za usafirishaji kutoka Arusha kwenda Moshi, na hiyo gari nyingine aina ya Fuso ya kampuni ya Asho, kiwanda ambacho kiko Hai hapa cha mwekezaji wetu. Gari hizi ziligongana na Fuso ilibeba abiria, kwa hiyo tuna majeruhi 19. Katika hao majeruhi 19, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hakuna kifo. Majeruhi watano ambao ni mwanaume mmoja, wanawake watatu, wako kwenye hali ambazo tumewafanyia matibabu vizuri hapa wilayani, lakini kama mnavyojua ada kwamba kuna rufero, kwa maana ya tumewapeleka KCMC, na unaona magari hayo yanamalizia mgonjwa wa mwisho wa tano kwa ajili ya kumchukua kumpeleka KCMC. Wagonjwa 14, majeruhi 14 hao wanaendelea vizuri, tuko nao hapa na tunaenda kuangalia, lakini unajua ajali ikitokea kuna mtu anaweza akaumwa sasa, kuna mwingine akakaa masaa mawili akaanza kuumwa. Kwa hiyo abiria wote tumewashika tahadhari kwamba waendelee kujiangalia miili yao, na hao waliokuwa hapa tunaendelea kuwaweka chini ya umakini wa matibabu ili endelee vizuri. Na sisi kama serikali, kila mmoja anaona hii hospitali yetu ya wilaya imeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana. Tuna madaktari, tuna madawa, majengo mapya umeona yamejengwa hapa, lakini tuna vifaa tiba vya kutosha. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
chini ya Mama Samia kuhakikisha matibabu yanapatikana. Tumejipanga vizuri na jambo hili tunaliweza, na tumeshawataarifu viongozi wetu kwa level yetu sisi tunataarifu mkoa, tumeshawasiliana na mheshimiwa mkuu wa mkoa na ametoa maelekezo kadhaa ya tunayofanyia kazi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ajali hii kwa ukubwa wake ulivyotokea na kuto kusababisha kifo. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu.